Asubuhi akaenda akaita Danieli, Danieli. Danieli akamwambia niko hapa. Simba wamefungwa vinywa vyao, kwa sababu Daniel alikuwa ishara na ajabu.
Yes, glory to God.
Tusome Daniel 6:27.
Daniel 6:27 anasema, yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Ni wakati wa Mungu kulikumbuka kanisa lake la Tanzania na kufanya ishara na ajabu na kutuponya na kile ambacho kiko mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie watu watatu tu haraka haraka ndani ya Biblia ambao walifanyika kuwa ishara na ajabu. Mtu wa kwanza anaitwa Yohana Mbatizaji. Tusomee kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 11 na 12. The book of Matthew chapter 11 verse 11 through 12.
Anasema, amen nawaambieni, hajaondoka mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Yohana, ukisoma Mathayo sura ile ya 3 unaona Yohana injili yake ilikuwa very simple. Hakuwa na mambo ya ishara na miujiza, si ndio eh? Yohana alikuwa anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na yeye hakuwa mtumishi wa mjini, yeye alikuwa nyikani, na watu wanatoka nyikani wanamfuata, wanatoka mjini wanamfuata nyikani. Na injili yake ni hiyo hiyo, kila wakienda, tubu, ufalme umekaribia. It's rare nowadays. Ni aghalabu siku hizi. Kama unataka kanisa ubaki peke yako, wewe huo unahubiri injili ya toba na utakatifu. Utabaki wewe na mkeo na watoto wako, kwa sababu tu hawana pa kutokea, watakula wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Habari ya ufalme, sisemi mambo mengine sio sawa sawa, no, no, no. Lakini toba na ufalme ukiwa ndani yako, tafuteni kwanza ufalme na wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Hiyo ndio ilikuwa gospel ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa ishara na ajabu. Watu wanatoka wanakotoka wanamfuata yeye. Na Bwana Yesu mwenyewe anasema hajatokea mtu tangu siku za Yohana aliyezaliwa na mwanamke mwenye nguvu kama Yohana. Na ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Yohana alikuwa na anointing iitwayo biazo katalambano. Biazo katalambano ni upako wa imani unaoleta matokeo unapotamka. Leo hii matamko ni mengi, ya kitume, ya kinabii, kiuinjilisti, ya kiaskofu, ya walimu na waibu.
Warumi sura ya 9 mstari wa 10 na 15 sema, wala sio hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia ya aitaye. 12 Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali ya Esau nimemchukia.
Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana nawaambieni, Musa nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Yakobo alikuwa ishara na ajabu. Kwa nini? Yakobo alipendwa na Mungu hata kabla hajazaliwa. Biblia, unawezaje kujua kwamba Mungu alikupenda hata kabla hujazaliwa? Ni yale ambayo yalimpitia baba yako ukiwa katika kiuno chake, kabla hata hujatungwa mimba kwa mama yako. Yale ambayo baba yako aliyapitia ili kuzuia usizaliwe. Unaweza kutambua kwamba wewe Mungu alikupenda kabla hujazaliwa ni pale ambapo mama yako amepitia hata kabla hajatungwa mimba, hata wakati ana ujauzito, yale zile heka heka ambazo alipitia ili ujauzito huo uharibike. Unaweza kutambua kwamba wewe ni ishara na muujiza na ajabu, na Mungu alikupenda hata kabla hujazaliwa kwa yale ambayo umekuwa na kuyapitia na hata sasa unayapitia. Maana shetani anajua wewe wa leo ya kuitowesha roho hiyo ya kutokukubalika kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninatamka kila kifungo ambacho umefungwa kinakatika kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nenda miliki na tawala katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huko Zinga, Zinga wataona ishara na ajabu kwa kupitia wewe. Narudia, Zinga wataona ishara na ajabu kwa kupitia wewe. Acha kulia, acha kukaa chini, nyanyuka. Wewe ni ishara na ajabu kwa jina la Yesu.
Kata hizo kamba kwa jina la Yesu.
Anahubiri saa nzima alafu anasema namaliza. Anaendelea saa nzima nyingine alafu anasema namaliza. Anaulizwa, vipi? Wewe si ulisema mara ya kwanza unamaliza? Ah, ile mara ya kwanza alikuwa anamaliza utangulizi. Bwana Yesu tusaidie sana. Mtu wa tatu ni Yusufu. Yusufu. Mwanzo sura ya 37 mstari ule wa 5 hadi 11, Yusufu anaota ndoto mbili. Mwanzo 37 5 11 anaota ndoto mbili, ndugu zake wanakasirika, wanamuita bwana ndoto. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, kama huna ndoto hakuna atakayekuchukia. Yaani kama huna malengo, kama huna mahali unapokwenda, hakuna mtu atakayekuchukia, kwa sababu wanadamu wanataka ubaki pale pale ulipo. Wazungu kuna msemo huwa wanasema kwamba meli iliyo salama ni ile isiyong'oa nanga. Ile ambayo iko tu bandarini haijang'oa nanga, haina riski ya aina yoyote ya kuzama, lakini inapong'oa nanga tu kuna hatari huko baharini. Ni wakati sasa wa Mungu kufanikisha ndoto zako. Ni wakati wa kuinuka na kuwa na ndoto. Kila ndoto ya Mungu juu yako lazima itafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ndoto ya Mungu siku zote sio ndogo, ni ile ambayo hata wewe mwenyewe ukiwa nayo kichwa kinapata kizunguzungu. Itawezekana? Ndiyo, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso haya yatainuka tena mara ya pili. Unajiwazia nini? Baba na mama yangu wataanguka mbele zangu. Oh Lord, oh my God. Leo ninasema tunaenda kupokea ishara na ajabu, na kama wanavyosema kwenye Kombolela, butua uwaokoe ndugu zako. Leo tutabutua na kuokoa familia zetu, tutabutua na kuokoa koo zetu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lord, oh my God.
Babu yako alikufa hajawahi kununua hata baskeli. Baba yako alikufa hata baskeli ya mbao hajawahi kununua. Unajua baskeli ya mbao ile ya watoto kujifunza kuendesha, hata hiyo alishindwa kukununulia. Lakini wewe sio babu yako, wewe sio baba yako, wewe ndio itaanza kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Utatoboa kwa jina la Yesu Kristo. Hatuhitaji mabishopu ambao wanatoboa alafu wakitoboa wanaziba tobo. No, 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 no. Ulipotoboa acha tundu wazi na sisi tutoboe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yusufu anaitwa bwana ndoto. Ndugu zake wanamchukia Yusufu. Oh, unachukiwa kwa sababu una mawazo makubwa mbele yako. Acha wachukie, hawakuchukii wewe, wanachukia position ambayo wewe unaiendea. Oh Lord, oh my God, wachukie wasichukie, alichokuandalia Mungu macho hayajapata kuona wala masikio hayajapata kusikia. Utafika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utafika. Hakuna wa kukuzuia. Mchawi mkubwa kwenye maisha yako sio bibi yako wala sio babu yako wala sio mjomba wako. Mchawi mkubwa kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Ni utu wako wa ndani unayosema ya kwamba Mungu ananiwazia mabaya, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Oh Lord, oh my God, kwa maana mwana hakuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu upate kuokolewa na yeye. Yohana 3:16-17. Kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maombolezo 3:33. Mungu amekusudia ufike mbali kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni sura na mfano wake. Kwa Mungu hakuna kufeli Bwana. Yeye ni Jehova El Shaddai, Bwana asiyeshindwa wala kupungukiwa na kitu. Unasema mbona biashara ile nilifeli, mbona nilishindwa kwenye ile biashara, basi haitawezekana. No, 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 no. Ukiandika message na ukakosea, je, unaacha kuandika? No, una delete kile ulichokosea alafu unaandika tena upya. Oh, ulikosea ndio, delete ule mwenendo ulienda nao, anza mwenendo na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lazima ufaulu kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Jesus Lord, oh my God. Kuna fundisho na mafundisho katika kukosea kwako yanayokupa tahadhari ya kwamba utakapokwenda tena kusiwe na ajali zisizotarajiwa wala kusiwe na ajali ambazo ni za kipumbavu. Ninatamka usiku wa leo, ndoto yako inakwenda kutimia kama Yusufu, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu aliyefanya kwa Yusufu ndiye atakayefanya kwako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Robo sikayende beseke. Ukisoma Mwanzo 50, namaliza hapo. Nimesema namaliza mara ngapi? Ya tatu, utatu mtakatifu wa Mungu, niko salama. Sura ya 50 mstari ule wa 15 ukiendelea mpaka wa 22. Hebu tusomee. Sura ya 50 Mwanzo 50 15 hadi 22.
Maandiko nasema ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atachukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama hivi leo.
Ndugu zake Yusufu wakaenda wakaanguka kwa Yusufu.
Ninatoa unabii kwa ajili yako usiku wa leo. Kila waliokusudia mabaya juu yako watakuja na kuanguka mbele yako kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kila waliokusudia mabaya juu yako watakuja kuomba msaada kwako kwa jina la Yesu Kristo, maana watasema huu ni ushuhuda na hii ni ajabu, hii ni ishara na ajabu. Tulipanga mipango mibaya kwa ajili yake, lakini Mungu akaigeuza kuwa ngazi kumfikia kwenye hatima yake. Unajua, sio kila adui lazima aangamie. Wako maadui ambao wanawekwa pending, wanawekwa ili neno la Mungu litimie, maana waandaa meza mbele ya watesi wangu. Wako watesi ambao Mungu anawaacha makusudi ili waone kule utakapofika na kuumia kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka kama giza unafanya hivi, kama haina fanya hivi, unapiga hapo unaangalia.
Usiku wa leo unaenda kuwa kama Yusufu. Mungu anaenda kutimiza ndoto yako. Na sio tu Mungu anaenda kutimiza ndoto yako, Mungu anaenda, wote ambao walikuwa wanakudharau wanaenda kuanguka mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. I need to pray for you. Nasikia maadui ni wengi kwako, lakini Bwana anasema wataenda kuanguka mbele zako na kwa ajili yako. Yes. Iko nguvu ya Mungu inatembea, iko nguvu ya Mungu hiyo inatembea. Yes. Spirit of death, roho ya mauti inakuachia, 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 inakuachia roho ya mauti. Haya, fanya haraka, fanya haraka. Spirit of death, I rebuke you in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bishop, naomba uje uombe kwa ajili yake na Pastor Sarafina. Yes, in the name of Jesus. You are being set free. Yes, you are being set free in the name of Jesus. Hao maadui wanakuachia, ndio wanakuachia kwa jina la Yesu, wanakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Yes, ninasafiri na wewe katika ulimwengu wa roho. Ninafika mpaka kwenye kijiji cha nyumba ile. Endelea kusimama nyuma yake, chochote kinafanyika. Bwana bado